Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wagonjwa 55 walioungua kwa moto wameanza kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Sekou Toure mkoani Mwanza kwa ufadhili wa mgodi wa dhahabu wa Acacia. Akizungumza Oktoba 15 hospitalini hapo, ofisa uhusiano wa Acacia Christina Deusi amesema wagonjwa hao wamewapata kutoka jamii zinazozunguka migodi ya Bulyanhulu, Buzwagi na North Mara, yote ikiwa chini ya Acacia, na upasuaji huo utatumia siku 10 kuanzia Oktoba 15 hadi 25.
Wagonjwa wa kuungua na wa midomo sungula, lakini awamu hii madaktari wenyewe rafiki wametupangia tuje na wakuungua tu. Alafu mwakani mwezi wa 4 tutakuwa pia na wa midomo sungula. Kwa hiyo tunafanya kwa awamu. Na hii inaonyesha wakuungua ni lindi kubwa, kwa sababu tunakuwa tuna watu wengi, na kulingana na siku ambazo zinazowekwa kukaa hapa Sekou Toure, wagonjwa wengi wanakuwa wanarudi. Wameamua waweke kwa awamu ili waweze kuwafikia kiurahisi, yani wawatendi kwa mara moja na kwa wakati kwa wingi.
Wagonjwa waliofika kupatiwa matibabu hospitalini hapo wameelezea jinsi walivyoungua na moto.
Nilikuwa ninachomea tenki la diesel, kwa bahati mbaya ndo likaweza kupasuka na ule mvuke ukawa umeniathiri kama ambavyo ninavyoonekana, lakini kwa bahati nzuri nilipelekwa hospitali ya Amana, nikalazwa pale kwa siku 18. Hali yangu ikawa vizuri kabisa na nikatolewa nikarudi nyumbani. Lakini baada ya siku, sababu nilivyotolewa pale hali yangu ilikuwa safi kabisa, yani huu uvimbe ukawa haujitokezi, ulikuwa haujajitokeza kabisa, nilikuwa niko safi tu kama kawaida. Lakini baada ya siku, kadri siku zinavyozidi kwenda, huu uvimbe ukawa umeanza kujitokeza kidogo kidogo, na mpaka sasa hivi nimefikia hivi.
Niliungua nikiwa mdogo, nilipata kovu, nilitibiwa hospitali mbalimbali, ila bado kovu lilibaki. Baba alisikia kwenye vyombo vya habari Acacia wanatoa matibabu bure wanaoungua.
Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo, Daktari Bahati Msaki, amesema upasuaji huo utahusisha madaktari 7 kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili na wengine kutoka nchini Australia.
Ya mkoa ya rufaa ya Sekou Toure. Tuko hapa tuna kambi ambayo tumeungana madaktari kutoka Rafiki Surgical Mission iliyoko Australia pamoja na madaktari wetu na madaktari wanaotoka Muhimbili kwa ajili ya kufanya upasuaji kwa wagonjwa ambao waliungua moto wakapata contractures. Kwa hiyo tunafanya procedures zinazoitwa contracture release pamoja na plastic surgery kwa watu wenye makovu makubwa yaliyosababishwa na kuungua moto.
Hospitali ya Sekou Toure inapokea wagonjwa 400 hadi 700 wa nje kwa siku, huku ikilaza wagonjwa 200 kwa siku, na gharama za upasuaji mdogo wa mgonjwa aliyeungua ni shilingi 75,000 na upasuaji mkubwa ni shilingi 150,000 hospitalini hapo. Nikiripoti kutoka hospitali ya Sekou Toure jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.